Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, timu ya wananchi, mabingwa mara 28 katika ligi kuu Tanzania bara na bingwa wa ligi kuu ya NBC, basi ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kuhusiana na orodha ya wachezaji 11 ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu, na tayari kuna baadhi yao wameshaanza kupewa mikono ya kwaheri. Tumeweza kushuhudia Yanga wameweza kumtambulisha Lazarus Kambole, mchezaji mpya kutokea katika nchi ya Zambia, mshambuliaji huyu, ikionyesha kwamba lazima kuna wachezaji wataondoka ili kuweza kumpisha Lazarus Kambole. Yanga inakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi, atakwenda kusajili wachezaji kutokana na mahitaji yake, hata kurupuka kusajili kwa sababu ukiangalia squad yake imekaa vizuri, lakini huenda wakasajili wachezaji watano ambao watakwenda kuwapa changamoto ambao wapo sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga. Tukienda kuanzia basi, kama unaipenda Yanga like video hii, kisha enda eneo la comment ka comment, unaifuatilia Yanga ukiwa sehemu gani? Eh bwana, Yanga wamekufurahisha kwa kukupa kombe, na wafurahishi kwa kucomment hapo eneo la comment mdau. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga wamepanga kutemana naye ni Eric Johora. Eric Johora ni golikipa ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga wamepanga kuachana naye ni Paul Godfrey Boxer, ambapo Paul Godfrey Boxer tunaona anacheza nambari 2, na ukiangalia kuna usemi ama kuna taarifa zinadai kwamba Yanga wamesajili beki namba 3. Kwa hiyo Paul Godfrey Boxer atapata changamoto kwa Kibwana Shomari pamoja na Jumaa Shabani. Taarifa zinadai klabu ya soka ya Geita Gold tayari imeshampa mkataba mchezaji huyu, kwa hiyo atakwenda kuondoka Yanga mwishoni mwa msimu. Mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi ni mchezaji ambaye hapati dakika nyingi za kucheza uwanjani, kwa hiyo Yanga watakwenda kumtoa kwa mkopo ili apate timu ambayo itampa muda mwingi wa kucheza uwanjani. Lakini mchezaji wa nne ni Deus Kaseke. Deus Kaseke ni mchezaji ambaye anamaliza mkataba na Yanga, lakini taarifa zinadai kwamba Singida Star ama DTB imeweza kumsajili mchezaji huyu, mwishoni mwa msimu atakwenda kuondoka. Mchezaji wa tano ni Talented Kid Yusufu Athumani. Yusufu Athumani ni mshambuliaji, lakini kutokana na changamoto ya uwepo wa Fiston Mayele na tayari Yanga wamemsajili Lazarus Kambole, basi mchezaji Yusufu Athumani Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo, na kwa upande mwingine aende kutafuta changamoto nyingine na kupata muda mwingi wa kucheza uwanjani. Lakini ukiachana na Yusufu Athumani, mchezaji wa kigeni ambao watakwenda kuondoka ni mchezaji Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alikuja Yanga kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Kiwango chake kimeshindwa kuwakosha mabosi wa Yanga. Kwa hiyo Chico Ushindi atakwenda kuondoka Yanga mwishoni mwa msimu, na taarifa zinadai Bernard Morrison tayari ameshamwaga wino, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa Chico Ushindi kupata nafasi uwanjani. Heritier Ebeneza Makambo, mshambuliaji huyu wa klabu ya soka ya Yanga, ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi na ye mwenye pia ameomba kuondoka, na vilabu vya DTB ama Singida Stars pamoja na Geita Gold bila kusahau AS Vita zinawania sahihi ya Heritier Ebeneza Makambo, raia wa Kongo. Lakini mchezaji Jesus Moloko, Yesu wa Kongo huyu, kwa upande mwingine ifahamike naye pia Yanga imepanga kuachana naye mwishoni mwa msimu huu. Ni kwa kile kinachodaiwa kwamba huenda Kisinda akarejea ndani ya kikosi cha Yanga, bila kumsahau Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza tayari Yanga walishamuaga na kuachana naye, ni mara baada ya kumaliza mkataba na Yanga Sports Club. Lakini wachezaji ambao Yanga wamepanga kuwauza ni Fiston Mayele, ambapo Yanga wamepanga kumuuza mchezaji huyo, ambapo wamepakia ofa nono kutoka Kaizer Chiefs na RS Berkane, na kwa mujibu wa Manara wamesema hela ikiwepo nyingi Watamuuza na nafasi yake watakwenda kumsajili mshambuliaji mwingine, bila kumsahau Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto, naye pia Yanga wamepanga kumuuza kwa sababu mchezaji huyo ameomba kwenda kutafuta changamoto za kucheza nje ya Tanzania, na vilabu kutoka Morocco na Afrika ya Kusini vinaiwinda sana sahihi ya Faisal Salum. Bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji 11 wa Yanga ambao watakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Nenda eneo la comment ka comment, je, ni mchezaji gani ambaye astahili na yupi anastahili kuondoka? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.